A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokea jana nimekuwa nikipokea simu nyingi za baadhi ya ndugu zetu wakijaribu kuniuliza ni ipi rai yako Ustadh Shafi kuhusiana na munakasha ambao kwamba uliofanyika jana jijini Mombasa. Lakini lilasafi shadid, kwa sababu jana wakati munakasha ulikuwa ukifanyika nilikuwa mashughul na sikuweza kufuatilia online, lakini baada yake niliweza kudownload kwenye mtandao na nikaweza kutizama min alfiha ila yaiha, min alfiha ila yaiha, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa sababu kikanuni za kiilmu huwezi kutoa rai yako kwa kitu ambacho kwamba bado hujakitizama au kwa kitu ambacho kwamba hujakishuhudia namna kilivyokuwa, huwezi kutoa rai yako kwa kusikia peke yake. Kwa hivyo baada ya kutizama ule munakasha uliofanyika jana, ndio leo nimeamua kuweka hii halqa ili niweze kueleza takriri yangu kuhusiana na munakasha wa jana. Kwa haraka haraka tu nilipoutizama ule munakasha, kitu ambacho kwamba kimenibainikia ni kwamba alhamdulillah, upande wa watu wa tariqa Ahlusunnah wal Jamaa ambao kwamba tulikuwa tunawakilishwa na ndugu yetu Al-Akh Said Omar, na upande wa Mawahabi walikuwa wakiwakilishwa na Muhammad Bacho. Upande wetu sisi alhamdulillah, ndugu yetu alijitahidi kufuata zile kanuni za kiilmu ambazo kwamba itakana zifuatwe, lakini lilasafi shadid upande wa Mawahabi Muhammad Bachu hakufuata zile kanuni za kiilmu ambazo kwamba yatakikanwa zifuatwe. Ukianza kutizama ule munakasha tu mwanzo mwanzo, utasikia kwanza upande wa nidhamu, Muhammad Bachu kama anavyofahamika, lugha zake ni za kejeli, za istihzai, sijui wewe hata hupo katika first 11, kwa maana yeye kwa upande wao ndio first 11. Lakini sasa lilasafi shadid, ulipoanza munakasha, na kwa sababu wenyewe wanasema kwamba fasawfa tara idha njala alghubaru afarasun tahtaka am himaru, hapo vumbi likishatulia sasa ndo tutafahamu punda iko wapi, farasi iko wapi. Munakasha ulipoanza tu tayari makosa ya Muhammad Bachu yakaanza kujidhihiri, makosa tena makosa madogo kabisa. Akianza kufungua kilima chake baada ya maneno kadhaa, tayari akafika pahali fa'il akamnasibisha. Kuna kipengele alisoma kama nilivyosikia kwenye ile klipu, akasema illa ma tahaqqaqa sidqahu, na sawa kama alivyorekebishwa pale na Al-Akh Said Omar, illa ma tahaqqaqa sidquhu, kwa sababu hii sidqi ndio fa'il ya tahaqqaq. Sasa haya ni makosa madogo madogo, lakini hii ni misdaq, ni misdaq ya yale ambayo kwamba tuliyosema katika klipu yetu ya mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo tulipoanza kumradi, kwa sababu sisi walillahi alhamdu kwa upande wa Tanzania ndo watu wa mwanzo mwanzo kuanza kumradi kijana huyu na kuanza kuwatanabahisha watu kutokamana na dhalalati za huyu kijana. Zaidi ya mwaka mmoja uliopita tulisema katika matatizo ambayo kwamba ako nayo Muhammad Bacho ni mchache ama ni mtupu kabisa upande wa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo huwezi kumrufaisha fa'il na eti huwezi kumnasibisha fa'il, afwan. Fa'il huwa ni marfu, huwezi kumnasibisha, huwezi kusema illa ma tahaqqaqa sidqahu. Sawa ni useme illa ma tahaqqaqa sidquhu kama al-akh alivyomrekebisha. Lakini nilipoona ile kosa, wallahi zikanijia au zikanidhihirikia zile abiyat za Ashair Ibrahimu Tuqani. Huyu ni mmoja katika washairi wakubwa ilikuwa wa Misri. Kuna abiyati ambazo kwamba aliandika kumradi Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek. Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek kuna kasida yake moja ambayo kwamba ni maarufu sana, ndefu tamu kweli kweli, ambayo kwamba yasema: qum lilmuallimi waffihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ashrafa au ajalla min alladhi yabni wa yunshiu anfusan wa uqula subhanaka allahumma khaira muallimin allamta bilqalami alquruna alula akhrajta hadha alaqla min dhulumatihi wahadaitahu nura almubina sabila. Sasa baada ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi Beki kusema kasida hii, akaja ashair Ibrahimu Tuqani, akaja akamradi kwa kasida yake ndefu ambayo kwamba nayo ni tamu. Akianza kabisa akasema: Shauqi yaqulu wama dara bimusibati qum lilmuallimi waffihi tabjila uq'ud fadaituka hal yakunu mubajjalan man kana linnashi sighari khalila wayakadu alamiru yafliquni biqawlihi kada almuallimu an yakuna rasula law jarraba at-ta'lima shawqi sa'atan laqadha alhayata shaqawatan wa khumula hasba almuallimi ghummatan wa ka'abatan mar'a ad-dafatiri bukratan wa asila hasba almuallimi ghummatan wa ka'abatan mar'a ad-dafatiri bukratan wa asila mi'atun ala mi'atin idha hiya sulihat wajada al'ama nahwa al'uyuni sabila mi'atun ala mi'atin idha hiya sulihat wajada al'ama nahwa al'uyuni sabila walau anna fi at-taslihi naf'an yurtaja wa abika lam aku bil'uyuni bakhila lakin usallihu ghaltatan nahwiyatan mathalan wa attakhidhu alkitaba dalila mustashhidan bilghurri min ayatihi au bilhadithi mufassilan tafsila wa aghusu fi ash-shi'ri alqadimi fa antaqi ma laysa multabisan wala mabdhula wa akadu ab'athu Sibawayhi min albila wa dhawihi min ahli alquruni alula faara ba'da dhalika himaran faara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a almudafa ilayhi walmaf'ula la ta'jabu in sihtu yawman sayhatan wa waqa'tu ma bayna albunuki qatila ya man yuridu alintihara wajadtahu inna almuallima la ya'ishu tawila. Subhanallah. Kuambia kwamba anahangaika kurekebisha kosa la nahau, nikitolea ushahidi wa Qur'ani na hadithi na shairi na kurubia kumfufua Sibawaihi katika kaburi lake, lakini faara himaran ba'da dhalika kullihi, kisha naja kumuona punda baada ya juhudi zote hilo, baada ya juhudi zote hizo namuona punda mmoja, rafa almudhafa ilayhi walmaf'ula, amemrufaisha mudhafu ilayhi na amemrufaisha aidan maf'ul. Sasa ndio mfano Muhammad Bachu, baada ya juhudi zote hizo za ulama, iwaja Muhammad Bachu anakuja kumnasibisha fa'il. Hili ni suala la kwanza. Lakini suala la pili ambalo kwamba niloliona katika munakasha ule wa jana uliofanyika kwa haraka haraka kabisa ni kwamba Muhammad Bachu ni mtu ambaye kwamba hizi mustalahati huwa anazikariri tu kama kasuku, lakini haelewi maana yake. Kwa maana siku zote tueleza kwamba yani kila fani ina istilahati zake. Nahwu ina istilahati zake, sarfu ina istilahati zake, balagha ina istilahati zake, musalahu alhadithi ina istilahati zake, fiqh, usulul fiqh, mantaqa, mantiki, falsafa wama ila dhalik. Ilmu zote hizo zinakuwa zina istilahati zake. Sasa wewe huwezi kuchukua lugha zako za aljadidu ukaja kufasiri mustalahi za nini za kimusalahu alhadithi, kwamba unataka kuleta lugha zako za aljadid ndio uje utabikishe huko. Vipi? Kuna pahali alizungumza kuhusiana na hadithi gharib, akasema hadithi gharib yani ni hadithi ngeni kabisa. Nani aliyokuambia hadithi gharib maana yake ni hadithi ngeni? Ukirejea tu katika kitabu kidogo Al-Manzumatul Baiquniya atakwambia kwamba waqul gharibun ma rawa rawin faqat, waqul gharibun ma rawa rawin faqat wa mursalun minhu as-sahabiyyu saqat waqul gharibun ma rawa rawin faqat. Hadith gharib ni hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na rawi mmoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kiharaka haraka, kuna musalahi mwingine katika musalahati za musalahul hadithi pia alouchezea ni kwenye hadithi munkar.
Hadith munkar amefasiri kwa lugha zake za Aljadidu kwamba ni lugha ni hadithi chafu ovu, kwa lugha mfano hizi kwamba hadithi munkar ni hadithi mbovu chafu na nini. Hakuna alimu yote katika ulama al-mustalah wal hadithi ambao kwamba alisema hilo. Hadithi gharib kama anavyoeleza alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Alfiyatu Suyuti fi ilmi alhadith, anasema kwamba almunkaru alladhi rawa ghairu thiqa mukhalifan fi nukhbatin qad haqqaqa. Hadith munkar ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na mtu ambaye kwamba si thiqa, akiwa na khalifu watu ambao kwamba jamaa ambao kwamba ni thiqa, watu ambao kwamba ni wakeli wa kweli. Na hii ni tofauti na hadithi shadh. Hadithi shadh ni hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na thiqa lakini akiwa na mkhalifu man huwa awthaqu minhu, tofauti na hadithi munkar na ambayo kwamba imepokelewa mtu ambaye kwamba si thiqa amekhalifu ambaye kwamba ni thiqa. Sasa wama ila dhalika, hizi musalahati ili kuzielewa lazima urejee kwa ulamai wanazungumza vipi. Lakini lilasafi shadidi Muhammad Bachu yeye kurupuka tuna kufasiri anavyofahamu yeye kinyume na kanuni za ilmu. Sasa hapo ndipo anapofeli Muhammad Bachu na hapo ndipo anapojiingiza kwenye shimo. Huwezi kufasiri. Kwa hivyo ukishafasiri kitu kinyume na uhalisia wake ulivyo, bila shaka tayari wewe ushapotea njia, na kama ushapotea njia, bila shaka natija zako zitakuwa si salama. Kwa hivyo Muhammad Bachu kwa sababu ya kutokufahamu musalahati ndio yakamkuta yale yaliyomkuta jana. Lakini pia mmoja katika wale jamaa zake ambao kwamba ndo hao wajiitao First 11 ambao kwamba ni Abu Ahmad, likamtoka neno jamaa wakamkosoa taban, ambao kwamba akasema kwamba qad yakdhubu sadiqu. Subhanallah, haya ni makosa ya kitoto kabisa Allah, kwa sababu ni kadhaba yakdhibu, sio kadhaba yakdhubu, ni qad yakdhibu, qad yakdhibu saduqu, sio qad yakdhubu. Hakuna qad yakdhubu, kwa sababu ukisoma tu Al-Quran Karim na lugha fasaha kabisa tuanza kuchukua kwenye Al-Quran Karim. So ukisoma tu mwanzo mwanzo wa Surat Al-Baqara utasoma kuna aya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Sio bima kanu yakdhubun, ni bima kanu yakdhibun. Kwa hivyo ni kadhaba yakdhibu. Sasa makosa madogo madogo kama haya, hili kosa asli si la Abu Ahmad. Abu Ahmad yeye amenukuu kutoka kwa shekhe wake Muhammad Bachu, kwa sababu kama mlifuatilia ule mdahalo wa Tanga utakuta hili kosa alilisema Muhammad Bachu, alisema qad yakdhubu sadiqu. Rejeni katika zile maqati za mdahalo wa Tanga mtakuta kosa hili la Muhammad Bachu, na Abu Ahmad amelichukua, amelinakili kutoka kwa Muhammad Bachu ambao kama ndo First 11. Sasa nyinyi huyo ndo First 11 wenu na jamaa zake hao. Sasa je, hao ambao kwamba wako chini ya hao wapo katika hali gani? Lakini hii ni takriri yangu fupi tu kwa sababu ule munakasha taban yani Muhammad Bachu alikimbia taban fi nihayat almataf baada ya kuulizwa swali kwamba je, kuna itifaki gani ya ulamai wa mustalah alhadithi ya kwamba mtu akinakili hadithi munkar isiyokuwa maudhu, hadithi munkar katika kitabu chake huitwa mrongo? Hapo baada ya kuulizwa swali hili, kwanza ilibidi waruke kwanza kugeuza maudhui ya munakasha. Maudhui ya munakasha ilikuwa ni kujadili urongo wa Jaafar al-Barzanji rahmatullahi alayhi, lakini wao wakaruka wakabadilisha. Lakini hilo haliwasaidii kwa sababu klipu zile za mipango ile ya munakasha na shurutu zake ziko, ilikuwa ni kujadili urongo, sio kufaa kutumia, ni urongo. Sasa yeye alikuwa anajua kwamba swali hili, sio kwamba alikuwa halijui swali hili, alikuwa alijua sana, lakini alikuwa afahamu thika kwamba akilijibu swali hili basi munakasha ushaisha. Munakasha ushaisha. Kwa sababu ukisema kwamba kuna ulama ambao kwamba wasema kwamba mtu akitumia hadithi munkar katika kitabu chake huo huitwa mrongo, na hadithi munkar sio maudhui taban, katika aqsam za hadithi dhaifu. So kuna kina Ibn Taymiyyah ambao kwamba wametumia hadithi maudhu. Maudhu ni hadithi ya urongo kabisa ya kuundwa. Anasema kwenye Manzuma Baiqunia kwamba Walkadhibu almukhtalaqu almasnuu ala nabii fadhalika almawdhu, hadithi iliyoundwa aliosingiziwa Mtume, hadithi hiyo ndio maudhu. Alijua kwamba nikijibu hili swali basi nishakwisha, ndio manake akababaisha, mwisho akabidi akimbie mjadala. Ikhwani fillah, mwisho kabisa tunapozungumzia hizi masala za raddi na nini, ni kufahamishana na kueleweshana, wala hatuna maana ya kumlazimisha mtu kwamba lazima wewe ufuate kundi fulani ama lazima ufuate madhehebu yetu. La, sisi hatuko hivyo. Sisi mtu akishatamka shahada mbili akafuata yale mambo ambayo kwamba ni maarufu minadini bidharura, basi sisi huyo ni ndugu yetu na wala hatuna matatizo naye. Lakini mtu akija kukhalifu mambo misingi ya dini, akazua katika dini, akaanza kuwakufurisha watu, kuwatukana watu pasi na haki, kwa batil, mtu huyo lazima tutamradi na lazima tutamkosoa. Ndo haya ambayo kwamba yanayofanyika. Lakini sifahamike kwamba sisi labda tutaka kuwalazimisha kwamba watu wote wa matariqa. La, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni lazima, ni wajibu, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ama kwa namna gani hiyo ni kila mmoja waweza kuangalia namna ambayo kwamba wao kwako ni nyepesi. Waweza kuhudhuria katika maulidi, fanya. Huwezi basi uweze kuketi tu ukamswalia Mtume rumuni kwako ama ukamswalia Mtume peke yako. Sisi hatukulazimishi kwamba lazima usome maulidi, lakini na hawa wanaosoma maulidi pia wewe usiwatukane. Ukitaka soma, hutaki basi kae keti nyumbani kwako mswalie Mtume, lakini wanaosoma maulidi usiwatukane, usiwakufurishe, kwa sababu hiyo itakuwa ni batil, si sawa. Lakini sisi hatuwalazimishi watu. Sisi ni kama alivyosema al-Imam Nuruddin As-Salimi rahmatullahi alayhi, wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadatihim i'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna wa bilhuquqi qumna illa idha ma naqadu al-maqala wa'taqadu fi dinihim dalala illa idha ma naqadu al-maqala wa'taqadu fi dinihim dalala qumna narudduha wa illa idha ma naqadu al-maqala wa'taqadu fi dinihim dalala qumna nubayinu as-sawaba lahum wa nahsibanna dhalika min haqqihim fama ra'aytahu min at-tahriri fi kutubi at-tauhid wat-taqriri raddu masaila wa hallu shubah jaa biha man dhalla lilmuntabih qumna narudduha wa nubdi al-haqqa bijuhdina kay la yudilla al-khalqa law sakatu anna sakatna anhum wa naktafi minhum bi an yusallimu. Bas, intaha almawdu. Wa nahnu la nutalibu alibada, sisi hatuwalazimishi waja fauqa shahadatihim i'tiqada, zaidi ya shahada zao mbili, kwamba lazima muwe na madhhabu fulani, lazima mutufate sisi. La, sisi hatuwalazimishi watu. Lakini asema illa idha ma naqadhu almaqala, watakapotengua maneno ya sawa, wa'taqadu fi dinihim dalala, wakaitakidi katika dini yao upotevu. Tuko vizuri sana. Watakapofanya hivyo tutawarekebisha, wanahsibanna dhalika min haqqihim, na tutalihesabu hilo kwamba ni katika haki yao sisi kuwarekebisha. Tuko sawa? Wama mpaka mwisho wa abiati hizi za al-Imam Nuruddin As-Salimi. Kwa hivyo lazima watu wamsherekee Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima wamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ameotoa katika majanga na matatizo ambayo kwamba waliokuwa nayo, hali mbaya kabisa ambayo kwamba umma ulikuwa nayo, kama anavyoeleza al-Imam Ahmad Shauqi Bek Amiru Shuara katika kasida yake kwamba ataita wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami wal ardu mamlu'atun jawran musakharatun likulli taghiyatin fil khalqi muhtakimi musaytiru lfursi yabghi fi ra'iyati wa qaysaru rumi min kibrin asammu ami yu'adhibani ibada Allahi fi shubahin wa yadhbahani kama dhahaita bilghanami wal khalqu yaftiku aqwahum biadhafihim kallaythi bilbahmi au kalhuti bilbalami. Hii ndio hali ambayo kwamba umma ulikuwa ndani yake, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja kwa rehma na hikma ambazo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuongoza. Kwa hivyo umma una haki ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, una haki ya kumsifu, una haki ya kumfurahikia pasi na kupituka mipaka ambayo kwamba tumewekewa sisi na sheria. Lakini mtu yoyote atakayekuja kuwakataza watu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam au akakufurisha na kuwakejeli watu wenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo lazima tutamradi, lazima tutamfundisha, hatutomnyamazia hata kidogo.
Hilo lifahamike, hilo lifahamike kwamba hatutomnyamazia hata kidogo. Lau sakatu anna sakatna anhum wanaktafi minhum bi an yusallimu. Huu ndo msimamo wetu. Kwa hivyo hii ndo takriri yetu fupi, na hiki ndo kilima changu kifupi ambacho kwamba nimependa kukisema kuhusiana na munakasha wa jana ambao kwamba ulifanyika Tanga, upande wa tariqa ukiwakilishwa na Al-Akh Said Umar na upande wa Mawahabi ukiwakilishwa na Muhammad Bachu. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.